Zitakupata na kukufikia.
Kwa sababu gani? Kwa sababu haukusikia, na ingawaje ulisikia haukuifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Elewa hivi pia, kama sisi mataifa tunaanza hubiriwa injili yenyewe iko na lengo ya kuleta wokovu ndani ya maisha ya mwanadamu, ni kwa sababu tu ya neema ya Kristo pia. Yaani hii ni ukumbusho, niko na kukumbusha bien-aimé. Kama unatuona tunasimama mahali hapa, tuko nafanya ni ukumbusho. Tunajua kama ulishakahubiriwa sana, tunajua kama ulishakasikia sana, tunajua kama wewe ulishaka kuwa mtu mwenye ulishaka zoea mahubiri, lakini elewa hivi kama ulishaka zoea kusikia na ulishaka zoea mahubiri, elewa hivi, Mungu anatutuma. Tunaiona kama haiko shindo wa kwanza kukia kukuhubiri, lakini Mungu anatutuma tukie tufanye ukumbusho. Kama Mungu mwenyewe kuleta wokovu anaweza fika mlivyo anatutuma mahali hapa. Elewa hivi, zamani hatukukuwaka na hii trofea. Zamani kama tunahubiriwa leo habari njema ya wokovu, elewa kama ni neema ya pekee. Zamani sisi mataifa tulikuwa nahesabika kama watu wasio tahiriwa, watu ambao walikuwa nachukuliwa na desturi za miungu. Ukichunguza kwa Babembe walikuwa na wabo Mungu, walikuwa na mwabudu muhali ya kutokujijua. Yaani kila taifa ilikuwa na wake Mungu mwenye ilikuwa na abudu tofauti na Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Ukienda kwa Bamusi walikuwa na mizimu yao, ukienda kwa Babembe walikuwa na chimbirigiti, ukienda kila kabila ilikuwa na abudu. Na ndio maana zamani kama ukisikia injili ambayo iko na lenga wokovu ya nafsi yako, mon frère, uwe kama haikukuwaka hatua yako. Waefeso 2:12. Twende haraka msomi wangu Mungu.
2:12 Waefeso.
Leta maneno.
Asili ya mataifa zamani, kichwa cha neno. Kwa ajili ya maneno haya mkumbuke kwa zamani ninyi watu wa mataifa,
Inasema nini ndugu yangu? Anasema kwa ajili ya maneno haya mkumbuke kwamba zamani ninyi watu wa mataifa mlikuwa wanahesabika kama watu wasiotahiriwa.
Kwa maneno ya mwili wanaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, tohara katika mwili iliyofanyika kwa mikono, ni kwamba kwa wakati ule.
Leta maneno barikiwa iliyofanyika kwa mikono. Leta maneno. Asema ya kwamba kwa